Bottom up. Tunaelewana? Na vile vile mimi nataka niwaambie, ili tumalize madharau na kiburi ya watu wachache. Kuna watu ambao wanafikiria ya kwamba biashara ya watu wa chini siyo ya maana. Hawa jamaa wa kuzimia ati walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda, ati kuna wakora wengi kwa bodaboda. Tukawakataza na tukawauliza, kwani nyinyi mnaosema kuna wakora kwa bodaboda, wale waliiba pesa ya KEMSA walikuwa watu ya bodaboda? Wale wakora waliiba pesa ya KEMSA walikuwa watu wa bodaboda? Hawa watu wawache upuzi na wawache madharau. Juzi mumesikia mtu ya kitendawili ati anajaribu kusema atafunga biashara ya mtumba ati kwa sababu anauza nguo ya maiti. Mimi nataka nimwambie kitendawili awache madharau, apunguze madharau, awache mambo hiyo, kwa sababu wera ni wera. Iko makosa mtu akifanya biashara ya mtumba? Iko makosa mtu akivaa nguo ya mtumba? Ni hatia? Ni makosa? Ni dhambi? Mimi nawaambia watu wa hapa Nyahururu, tafadhali msikubali tuonyeshe haya madharau ndogo ndogo. Mimi nataka niwaambie, kazi ni kazi, na tutainua biashara ya kila mtu, kwa sababu tunataka kujenga Kenya yenye iko na usawa. Watu wa Nyahururu, tunaelewana? Jambo la nne, tumekubaliana ya kwamba hamutauza mali yenu tena kulipa gharama ya hospitali. Tutakuwa na bima, tutajumuisha Wakenya wote katika bima ya afya, ili kila Mkenya aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ya Wakenya wote ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya, na kila Mkenya ataenda atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Nyahururu, tumekubaliana? Neguo kana tiguo? Neguo kana tiguo? Na turaiguithania? Tunaelewana? Hebu nione wala wanasema tunaelewana jameni. Na watu wa Laikipia, watu wa hapa Nyahururu, mimi nataka niwaambie, wale tunashindana na wao mnawajua, sio watu wageni. Kwani kitendawili ni mtu mgeni hapa Laikipia? Kitendawili ni mtu mgeni hapa Nyahururu? Tunamjua hatumjui? Tunamjua hatumjui? Ako na mpango yoyote? Ako na ajenda yoyote? Ako na sera yoyote? Mimi nataka niwaambie watu wa Nyahururu, kama huyu mtu wa kitendawili angekuwa na mpango, kama angekuwa na sera, kama angekuwa na ajenda, angekutana na mimi pale kwa presidential debate. Mulimuona kwa presidential debate? Mulimuona? Alikuja? Kitendawili alikuja? Si aliingia kwa nyasi? Si aliingia kwa kichaka? Si alitoroka? Kwa sababu hana mpango, kwa sababu hana sera, kwa sababu hana ajenda. Na unajua wewe mtu ya Nyahururu huwezi kuja kwa debate ati kitendawili, haiwezekani. Ama ukuje kwa debate ukuje ati useme tibi ama tialala, hiyo inawezekana kwa debate? Nyinyi mnanielewa? Tafadhali wekeni chini kidogo, chini kidogo, chini kidogo mpaka tumalize mkutano please. Tunaelewana jameni? Na msikizeni watu wa Nyahururu, sikizeni watu wa Laikipia, tafadhali weka chini kidogo, wacha tumalize mkutano kwanza. Tunaelewana jameni? Mimi nawauliza jameni, watu wa Nyahururu kwa unyenyekevu, msikubali tupelekwe mahali hakuna mpango, mahali hakuna sera, mahali hakuna ajenda. Yule jamaa hana mpango yeyote. Nilimngojea kwa debate akatoroka kwa sababu hana mpango. Na huyo mtu bahati yake ya kuja kwa debate, nilikuwa nimempangia mbaya mbovu, huyo mtu angetoka hapo. Nyinyi mnanielewa? Huyo angetoka hapo aende hospitali. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu mimi tafadhali boss, weka chini. Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba hatutaki Kenya ya ukabila. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na huyu mtu ya kitendawili kwa sababu hana sera, kwa Kwa sababu hana mpango, yeye ni kukoroga. Amekuja akakoroga chama yetu ya Jubilee, akakoroga serikali yetu, ile mpango ya Big Four ikapotea,